Katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo leo kunachezwa mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans. Kama unavyoona mazingira ya uwanja yakiwa yapo katika hali ya mvua kubwa mno. Wanaweza kusema kwamba mvua ya maajabu mno imenyesha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wakiwa wanaingia wakiwa wameloana sana. Bwana, dabi hii ya leo kama tunavyoona Simba dhidi ya Yanga, mvua kubwa. Na yapo maneno ambayo yanazungumzwa ya kwamba siku ambayo Simba akiwa anacheza na mvua ikanyesha, basi ujue wekundu wa Msimbazi wanapata ushindi katika siku hiyo. Bwana, mvua kubwa ya maajabu imeonekana inanyesha leo.
Naam. Na ukiangalia katika rekodi za nyuma, gemu ya mwisho kushinda dhidi ya Yanga Simba ilikuwa hivi hivi, mazingira yake yalikuwa ni haya haya ya goli 2-0 waliweza kuibuka na ushindi.
Kibdia.
Kwa hiyo wana Simba wana imani hiyo, kwa sababu leo mvua imenyesha kubwa kweli kweli, hususan katika maeneo haya ya karibu ya uwanja. Basi wana imani leo kwamba wanaenda kutoa uteja na wanaenda ya na kwa wana imani kwamba wanaenda kutoa uteja dhidi ya watani wao baada ya michezo mitatu mfululizo kukaa nyuma bila kupata matokeo yoyote hata sare.
Na sio mvua tu, ni mvua kubwa mno imenyesha.
Ya, na kikosi kilivyo cha Simba na kocha alivyoongea kwenye press yake. Kwa hiyo wanaamini hii leo kwamba wanaenda kufanya kitu kimoja kikubwa sana. Na ukiangalia mvua vile ilivyokuwa inanyesha, walikuwa wanashangilia, wanapiga hivi, mashabiki wa Simba wanashangilia kweli kweli,
Mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga walikuwa wanasikika kama kuna wasiwasi fulani.
na wanaingia hofu kutokana na wanajua kitu ambacho kinaenda kutokea katika ndani ya pichi, ikiwemo katika mazingira kama haya ya mvua. Sijui leo itakuwaje katika surprise hivyo. Kwa hiyo leo kuna mambo mawili. Mmoja hakatae kwamba mimi hata bila mvua naweza nikapata matokeo, au mimi mvua ikinyesha mahali popote, hata iwe timu yoyote, kwamba hapa hachomoki mtu.
Na nimejaribu, nilikuwa nikipiga na simu kwa watu baadhi walioko Kigamboni, walipo maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Wanakwambia ya kwamba huko kote mvua ilikuwa inanyesha ya kawaida. Yaani ni mvua ya kawaida. Lakini hii inaonyesha kwa Mkapa ilikuwa ni kubwa. Inawezekana kuna namna fulani hivi, maana mvua kubwa ilikuwa inapiga pale katika mitaa ya dimba la Mkapa. Nilikuwa nasikia mashabiki wa Yanga pembeni wanasema hii yote uchawi wa Simba huo. Yaani watu wanaichukulia hii mvua kama uchawi wa Simba. Watu wanachukulia yaani ni uchawi ambao unatengenezwa. Yaani watu hawaamini kama ni mvua ambayo Mungu ameamua kushusha neema yake.
Unajua ni mind moja ya game sana, japo hatuamini sana katika imani hizo, lakini watu wana imani hiyo kwamba mvua ikinyesha basi lazima Simba iweze kupata matokeo kwenye pichi, matokeo ya aina yoyote lazima apate. Ilikuwepo dhidi ya nini wale wa Nigeria wale Platinum wale Platinum tu wale walikuja hapa, mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana, umeona, wakaweza kuchezea bao 3 hapa na mpira ulikuwa uendi, watu wakafosi, watu wakaweza kupata matokeo.
Platea.
Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba wanaweza wakaweka mindset ya game hivyo, ikawa wachezaji baada ya kuona vile ikaongezea speed kwamba kumbe leo tunaenda kushinda. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kwenda tu kupambana. Kwa hiyo leo mimi naona wachezaji wa Simba kwamba wanaenda kucheza mechi, kuikamia mechi, wanajua ni kitu gani ambacho wanahitaji wana Simba, furaha gani ambao wanahitaji wana Simba, na wameshashuhudia mara kadhaa wana Simba wakiwa wanapigia makelele, kikosi kizuri, kila kitu kipo. Wana imani kwamba watu wanaenda kushinda, na hususan na maneno ya semaji. Nakumbuka msemaji wanamwamini sana. Msemaji yeye mwenyewe amekwambia kwamba sisi tunaenda kushinda game.
Mashabiki wamejituliza katika vibanda kama unavyoona. Shughuli zote zimesimama kwa muda kupisha mvua kubwa mno ambalo limenyesha katika mitaa ya dimba la Benjamin William Mkapa ambalo linakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa watani wa jadi Simba Sports dhidi ya Young Africans. Zimekuwa ni imani ambazo zinazungumzwa sana tokea kipindi hicho ya kwamba siku ambayo Simba anacheza dhidi ya Yanga, watani wa jadi, mvua ikinyesha, basi Simba huwa inakuwaga ni bahati kwao. Hayo mengine yanazungumzwa pengine ni ndani ya utani wa jadi kwamba Simba ikicheza matokeo yanakuwa mazuri kwa Simba, lakini hii tunaamini ya kwamba ni neema ya Mungu ambayo ameamua kuishushia jiji la Dar es Salaam leo kutokana na hali ya kulikuwa kajoto fulani hapa katikati. Kwa hiyo wale watu ambao pengine wanadhania tofauti, msizanie hivyo bwana.
Watu walikuwa wanaililia mvua.
Hii ni neema ya Mungu ambayo imeamua kuja siku ya leo. Huo uchawi ambao mnazungumzwa hatujui, labda pengine, lakini hatujui. Sisi tunaamini ya kwamba Mungu mwenyewe ameamua kufanyaje, kuishusha neema yake. Hii leo ni Yanga dhidi ya Simba. Unaionaje mchezo wa leo? Na kila ukiangalia karata yako unaamini au unamuona nani kwenda kuibuka na alama tatu?
Naam, mchezo kama wa leo ni wa mbinu. Mchezo ni wa mbinu kweli kweli. Ukiangalia Gamondi ni master, anakuambia master inamaanisha ni anajua kitu cha kufanya, anajua nini afanye. Ni mtu ambaye anabadilika badilika muda wowote, sekunde yoyote. Na wachezaji wa Yanga nadhani washashtukia hiyo game planning ya kocha wao kwamba anatakiwa kwenda hivi. Kwa hiyo leo watamwangalia Simba anakuja vipi ili mradi aweze kucheza vipi. Ukija kwa upande wa Simba, kocha Fadlu Davids anakwambia ameshamsoma sana Miguel Gamondi. Kocha kumfanya yeye anamwangalia yeye Gamondi anakuja na silaha gani. Vile yeye Gamondi anavyosema mchezo uende hivi, yeye atamsikiliza. Afzeni kabla hajabadilisha plani nyingine atatumia advantage ya wachezaji wake wakiwa wapo timamu kumwadhibu na kumuonyesha kwamba mimi nimekusoma zaidi. Kwa game ya leo ni game ya plani nyingi na mbinu nyingi, na uwezo wa wachezaji binafsi ndio utaweza kuamua mechi. Naam, kwa upande wangu mimi naona hii game kwamba inaweza ikawa ngumu, inaweza ikawa sare kwa upande huu wa leo.
Kwa upande wako wewe
Kwa upande wangu mimi naona game kwamba inaweza ikaelekea sare hivi.
kaelekea sare. Yeah, kwa upande wangu mimi tusubiri dakika 90, lakini kuna upande fulani nauona leo wanakwenda kuteleza kama kambale.
Upande gani huo?
Kwa upande wangu mimi, kuna upande wangu mimi siku ya leo na hali hii ya mvua, naona kabisa wanaenda kuteleza kama kambale na mambo yanaenda kuwa burudani kwao kutokana hali ya hewa inaruhusu wao kushinda.
Ndio.
Bwana waandishi, tumeshindwa kufanya kazi yetu ipasavyo leo kutokana na vua kubwa ambalo linapiga katika dimba la Benjamin William Mkapa tu. Imekuwa siku ngumu mno kwetu waandishi kuwahoji baadhi ya mashabiki, mvua kubwa mno. Mimi naona tuachie mashabiki wao kwa upande wao wana kipi ambacho wanaweza wakakiongezea hapa na kukizungumza kutokana na hali hii ya hewa ambayo mvua kubwa imenyesha zaidi katika sehemu ya dimba la Benjamin William Mkapa. Je, kuna namna? Maana Waswahili wanakwambia lisemwalo lipo.
Na kama